Okay, bado tuko na chuma bomba zaidi, chuma safi zaidi, chuma kibabe zaidi. Hii hapa inaitwa Bon Appetit, Your Majesty. Na hii hapa ni sound ya Falu DJ, nite the chosen one. Wanapenda kuniita King la Vocal, baba la baba kwenye kipaza, azidi gushenyenta hapa. Acha tugonge kwenye kichwa ili mambo yakae sawa zaidi. Ni nini hatima ya binti kwenye upinzani juu ya jumba la kifalme? Na kwa nafasi ya binti kwa sasa kushinda nazidi kuonekana ndogo zaidi. Kumbuka raundi ziko tatu tu, na binti anatakiwa pambane kuhakikisha na aliwakilisha vema taifa la Joseon. Lakini sasa vipi kwa pishi kutoka Ming, watu ambao wanaonekana wana ujuzi mkubwa zaidi? Na nini hatima sasa ya Grand Prince, anko wake na mfalme ambaye aliweza kuleta kizaazaa zaidi? Hebu tuunganishe pale ambapo tulishia katika episodi safi iliyopita ili kuendelea kupata mukta za bomba zaidi. Tuanzie hapa. Basi aliweza kujitetea tu ya kwamba alifanya kwa mapenzi ya Royal Family na sio tofauti na hivyo. Lakini sasa kutokana na kile ambacho alifanya kilimkera sana bwana mkubwa Byron. Anasema hata kama kila kitu kiko sawa, lakini Chunfeng ulichofanya kilikuwa ni kitu ambacho kiko sahihi zaidi. Kwa nini uliweza kuchukua viungo vya mtu mwingine? Na kwa nini unaweza kuchukua kitu kingine ili hali unajua namna ya kuwa mpishi bora? Hauhitaji kutumia kitu kingine. Ina maana wewe hauwezi ukaqualify kuwa master of cook. Hauwezi ukafanikiwa kufikia hiyo nafasi. Lakini pia binti asema atachukulia majukumu tu, kwa sababu kile ambacho alikifanya labda huenda kilikuwa ni makosa yake kwenye swala la umakini wa kutunza kitu ambacho kilikuwa na muhimu sana katika nafasi yake ya kuweza kushinda katika raundi. Lakini sasa nini ambacho nasema The King kwa wakati huu? Kwa sababu mambo yameshakuwa magumu sana. Na bibie nafasi yake ya kupoteza ni ndogo sana. Basi hata mawaziri pia nao walisema hii haikuwa fair kwa mtu kuweza kutumia kitu ambacho hajakitengeneza yeye na aweze kutangazwa mshindi zaidi. Lakini sasa kinachosubiriwa ni kauli kutoka kwa The King. Anasemaje juu ya mchakato wa kile ambacho kimeendelea hapa? Na kwa wakati huu kauli yake ndio inayosalia kuweza kumaliza kila kitu. Anasema basi hii ngoma itakuwa draw tu. Lakini mkali kutoka Ming anasema hapana, tumeshinda. Anasema ushindi gani wa kuweza kutumia viungo vya mwenzako? Hii tutaifanya kama draw tu, yani kama sare. Lakini kwa wakati mwingine tutahakikisha kila mtu aweze kutumia kitu ambacho kipo kwake. Anasema pamoja na kwamba tumeweza kupata ushahidi wa kila kitu, lakini katika shindano ni kama kuna kitu ambacho kimeharibika zaidi. Kwa hiyo hii ni kama draw tu. Anasema sina cha kupinga kadri alivyotaka mfalme wa Joseon. Anasema lakini kama itajitokeza kwa mara nyingine mpaka hatua ya tatu, basi ushindi utaweza kwenda katika taifa la Ming. Yaani Ming ndo watakuwa washindi katika michuano ya kupika endapo draw zitazidi kuwa nyingi zaidi. Hii ilimshtua kidogo binti, kugundua mambo ni hatari zaidi. Basi na wakati wa maandalizi tu wa shindano la pili, yaani siku ya pili katika maandalizi ya shindano hili, mfalme anatoka pamoja na mjumbe wake kutoka Ming. Lakini binti alimwangalia sana nyang'au huyu, anamwita Songwo, mtu ambaye anataka kumharibia bibi. Binti akiwa anatoka ghafla aliweza kusimamishwa. Anasema nini ambacho kinaendelea? Anasema nisamehe kwa kile ambacho kimetokea, lakini kwa wakati mwingine sitategemea kufanya kitu tofauti kama hicho. Leo umeweza kunifungua akili yangu na kunifanya nijifunze vitu vingi sana. Lakini bibi amemwambia tu kitu kimoja tu, hiyo ambayo imetokea leo imeweza kunipatia mwangaza zaidi wa kujua kwamba kwa wakati mwingine natakiwa niwe makini na kile ambacho natakiwa nikipresent katika show. Binti aliwajibu kadri iwezavyo na anadai kwamba siku ya kesho ataweza kushinda huo mchuano, raundi ya pili. Lakini sasa wakiwa katika department kitengo, wanachakata ni nini ambacho watapika kesho ili kuweza kutengeneza nafasi ya kuweza kushinda. Lakini bibi alifikiria sana juu ya kitu ambacho ataweza kutengeneza kitaleta tofauti zaidi. Kila anachotaka inaonekana Ming na wenyewe ndo anafikiria kukiandaa. Anasema basi tutaandaa Peking duck, yaani ni kama bata ambaye amekaangwa. Nakumbuka hicho chakula kitumika miaka mingi sana huko nyuma. Wanauliza nini hiki? Sasa roast itakuwaje iko plain? Anasema lazima tutaandaa mlo ambao nafikiria utakuwa ni mrahisi, lakini pia utakuwa bomba zaidi. Kila mtu afocus kwenye kile ambacho nakizungumza. Bata ambaye atakuwa amekaangwa ataweza kutengenezea kitu ambacho kitakuwa bora zaidi. Basi bibie alianza kutoa mwongozo tu kwa nini ambacho anatakiwa wafanye kwa ajili ya swala la kesho. Lakini pia upande wa pili ni kwamba wanamwogopa binti, wanasema hakika yeye ni master kweli. Lakini mzee anasema kesho lazima tuweze kushinda. Anasema Fusheng, viungo vyote viko sawa bila mashaka yote, lakini wajuba kuna kitu ambacho anacho ni kama cha ziada zaidi. Lakini pia kwa mawaziri kwa wakati huu wanajadili juu ya competition, wakidai ya kwamba hakika chakula ambacho amekipata siku ya leo ilikuwa ni chakula chema zaidi, lakini pia ilikuwa ni bonge moja la burudani. Mzee wa kuuza michezo anasema angalia mwanga unavyoangaza, na maana kuna kitu kinaweza kabomba zaidi. Lakini ghafla aliweza kuitwa na The King aweze kujibia juu ya kile ambacho amekifanya. Mwanaume aliyofika huko Grand Prince anaanza kuomba msamaha sana, anasema nisamehe kwa kile ambacho nilikifanya, lakini nilifanya tu kwa wema kwa ajili ya kuidefend Royal Family, na sikutegemea kama ingeweza kuwa shida katika suala zima la competition. Nakwambia ni kamzozo zaidi, ni kizaazaa zaidi. Haya basi, ujisha kile ambacho kimesalia kutoka kwenye kile ambacho umekichukua. Lakini pia taarifa ziweza kufika kwa Queen, yaani malkia mwenyewe, naye aliweza kupata taarifa ya kwamba bibi juu ya kile ambacho kimetokea katika mashindano. Anasema Prince Jason, Grand Prince Jason ndo aliweza kuuza mchezo Yan Songwon. Anasema ni kwa nini ameweza kufanya kitu kama hicho. Lakini pia upande wa pili kwa mama la mama, anamwambia kijana sasa, huyo anamuita Cook Maeng, anamwambia kisha anafanya kila kitu, kesho pia muweze kupoteza. Anasema nisamehe kwa hicho ambacho nakisema, lakini nini nitaweza kufanya? Anasema ukumbuke habari ya mamako. Ina maana huyu kijana kuna namna ambayo mamake anatritiwa ili aweze kuharibu mambo zaidi. Lakini sasa ilikuwa ni mwongozo wa kile ambacho kinaenda kupikwa siku ya leo, kuhakikisha kila mtu amejiandaa vyema kuandaa diko ambayo itakuwa liko sawa zaidi. Wasema ni step 2, mchuano wa pili huu, salia mmoja tu. Basi binti alikuwa anajiandaa vyema kwa ajili ya kuandaa msosi ambao nafikiria utakuwa bomba zaidi. Lakini pia wapishi kutoka Ming nao walikuwa wanahitaji kuonesha burudani ya kina zaidi katika msosi ambao wanaenda kuandaa siku ya leo. Basi maandalizi yakiwa yanazidi kusonga taratibu, iliweza kutokea kitu fulani ambacho iliweza kuwashangaza watu wengi zaidi. Binti anasema hakika hiyo ni harufu ya nini? Kwa sababu inaonekana ni harufu bora sana na kwenye kuvutia. Lakini sasa wapishi kutoka Ming kuna kitu ambacho walikuwa wamekuja nacho, wanasema ni lotus flower. Ni ua moja la thamani sana, lakini pia harufu yake ilikuwa ni harufu ya kipekee zaidi. Sasa bia kwa sasa ni kama ameanza kupata mashaka zaidi. Kumbuka ni raundi ya pili sasa, itakuwaje katika mchuano hapa? Hebu tukutane katika sehemu inayofuata kujua nini ambacho binti ataweza kufanya ili kuweza kutetea nafasi yake katika taifa la Joseon na kuiwakilisha vema nchi ya Joseon. Hii hapa sound ya Mgojo Son, sound ya Faru DJ. Hebu tukutane katika episodi safi inayofuata ili mambo yazidi kusonga zaidi. Hii hapa ni episodi ya 16 tu. Kitaalam zetu nagonga besera. Kamsamida. Lese chao. Usisahau kulike, comment, kushare, kusubscribe ili mambo yazidi kuwafikia watu wengi zaidi na kutupatia power ya kuweza kusogeza mzigo zaidi. Tunagonga za kichwa tu, au sio? Yente yente, mtu wa kazi hapa.